Hali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Julai mosi 2020, mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuiangazia robo finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Ni wazi sasa nusu finali ya pili ya kombe la shirikisho la Azam Sports itazikutanisha Yanga na Simba. Hiyo imekuja baada ya Simba kuifunga Azam FC mabao 2-0 katika mchezo wa robo finali uliomalizika hivi punde kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Katika mchezo huo Simba ilitangulia kwa bao la John Raphael Bocco aliyefunga kipindi cha kwanza. Bao la pili la Simba limefungwa na kiungo Clatous Chota Chama muda mfupi baada ya kipindi cha pili kuanza. Ushindi huo unaifanya Simba Sports kutinga nusu fainali ya michuano hiyo na sasa itacheza na Yanga. Na sasa tujiunge na mwenzetu Masud Lihenye aliyopo uwanja wa Taifa hivi sasa. Tayari, lakini kwa sasa nimkaribishe mchambuzi wa Azam TV Ali Mayai Tembele. Ali Mayai, karibu, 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 karibu.
Asante sana. Asante sana.
Tunaweza kusema kwa lugha nyepesi kwamba Simba imemaliza mazoezi hivi sasa uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Tuna haki ya kusema hivyo kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa ina viashiria vyote vya mazoezi kutokana kwanza na umiliki wa mpira, aina ya mpira ambao Simba ilikuwa inacheza, ushindani ambao Azam imetoa katika mechi ya leo, kwa sababu katika hali ya kawaida kuanzia let's say kuanzia dakika ya 60 kuanzia dakika 60 mpaka 90, katika hali ya kawaida mtu ambaye alikuwa hajui kama kuna mechi ya robo finali, kama angekuja akakuta watu wanaangalia ile mechi, angeweza kusema kwamba Simba wanafanya mazoezi kutokana na aina ya mpira, kwa sababu tayari walikuwa wameshatimiza malengo yao kwa maana ya kushinda, kwa sababu siku zote katika mechi hizi za mtoano kinachotakiwa ni kushinda. Tayari wameshashinda goli 2, kwa hiyo walikuwa wanacheza mpira ili kumaliza muda umalizike kwa ajili ya wasubiri mechi ya nusu finali. Lakini jinsi ambavyo Azam ilikuwa inacheza, approach ambayo walikuwa wameingia nayo na wakastick na approach hiyo hiyo, bado haikuwa, wanasema haikuwa wanaashiria kucheza objective football kutokana na kutoonesha kwamba wana malengo gani. Kwa hiyo hiyo yenyewe tunaweza kusema kwamba ilikuwa Simba walikuwa kama vile wanafanya mazoezi. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo imeonyesha pia tofauti ya performance kwamba Simba ilikuwa imejiandaa wakati Azam haikuwa imejiandaa kushindana na Simba katika kiwango hicho.
Tutarejea kwako Ali Mayai, na hebu tuelekee uwanja wa Taifa Dar es Salaam kwake Masud Lihenye.
Nam Ahmed Ali, dhahiri shahili nusu fainali ni kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans baada ya timu zote mbili kufanikiwa kwenda katika hatua ya nusu fainali. Na kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, naungana na mashabiki wa timu zote mbili watueleze wenyewe wanautazamaje mchezo utakuwa wa aina gani kati ya Simba na Yanga katika hatua ya nusu fainali. Utaanza kwa jina lako na uniambie kwa upande wako, Simba tayari ameenda katika hatua ya nusu fainali na anakutana na Yanga. Wewe kama mshabiki au mwanachama wa Yanga unauzungumzaje mchezo, utakuwa mchezo wa aina gani?
Mimi Alfani Mkopi, mechi mimi nimefurahi kwa sababu nimekuja uwanjani leo. Kwa maana sana sana ukiangalia sana kwa tunashangilia Simba kwa sababu Simba na waweza. Na ndio maana nimekuja uwanjani. Kwa hiyo mimi nimejisikia furaha sana kwa sababu Simba ndio mabingwa, lakini mabingwa ukiangalia sio mabingwa kwetu sisi. Ina maana sisi kwetu sisi kama sisi maskini lakini tunajiweza, hatunyanyasi tajiri wala nini. Yaani sisi kama Yanga kuingia Simba finali, yani tumefurahi kwa sababu tunawaweza na historia na unaona mwaka huu hawajapata goli kwetu sisi na hawajashinda, tumechukua pointi 4. Kwa hiyo mimi nilisikia faraja sana na ndio maana nimekuja. Mimi sijaja kuizomea Simba leo. Mimi kuja nashangilia Simba kwa maana gani? Simba watu wangu mimi nawaweza hasa kwa mwaka huu.
Amesema hapa yeye kwa upande wake Simba wanawaweza kwa mwaka huu kwa sababu washawafunga katika mchezo uliopita, mchezo wa ligi. Kwa upande wako umemsikia vizuri, amesema hapa nyie kwenu kama ni kama vile hamjiwezi mbele ya Yanga. Kwa upande wako unasemaje?
Kwanza naitwa jina naitwa Shabani Sultani KM Mwawe. Naambia vipi kwamba sisi tulikuwa tunawatafuta. Nashukuru Mungu leo tumecheza mpira mzuri sana. Yaani katika Simba ambayo ninaijua mimi, yani leo umepiga mpira mwingi sana. Tunawaambia vipi watani zetu kwamba jamani mjipange kwa sababu sasa hivi tunakuja na formula nyingine. Sawa? Sasa hivi tumwache mtu kwa sababu tuna hasira nao. Au sio? Kwenye ligi wametufunga, wamejidai sana. Kwa hiyo trip hii tunalipiza wapi? Tunalipiza kwenye FA. Naamini FA tunaichukua sisi. Kwa angalia mpira tucheza leo sisi kama sio kama jana. Jana watu wanabeba hadharani, watu wanaona. Leo wameweka marefari 6.
Kuangalia kwamba jinsi gani kwa jana mchezo wa jana refari ameboronga, lakini nashukuru Mungu sisi tumeonyesha uwezo, tumecheza mpira halali kabisa, hakuna mtoto alopendelewa na magoli yote yameingia yote ya halali. Nashukuru Mungu Simba leo imepiga mpira mwingi. Piga kelele kwa Simba yake wewe.
Bonge, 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 niambie hapa Bigi. Mlisema hivyo hivyo kwenye ligi, lakini mwisho wa siku Morrison akawalaza mapema kabisa. Vipi katika mchezo wa nusu finali dhidi ya Yanga?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu leo kama leo, yani tunaenda nusu finali, lakini kiukweli kabisa, kwanza mimi kwa jina naitwa Daudi Hoseni, ni mshabiki wa Simba kutoka tawi la Chalinze, Chalinze Pwani. Ikoje leo huu ugomvi wa ndugu? Ujue ugomvi wa ndugu ukiuingilia lazima upate sababu, kwa sababu mwisho wa siku watu wataelewana. Umeona, ndugu kwa ndugu lazima waelewane. Ndugu kwa ndugu ugomvi unatokea mara moja, lakini kuna wazee watakuja watasuluhisha mambo yataisha. Lakini shida yetu sisi sio Azam. Kwanza tunaiomba radhi klabu ya Azam kwa sababu imeshatokea, na sisi kama sisi kwa siku ya leo hata wenyewe wanajua watatu, yani katika msamaha huu na wenyewe katika imani wanaweza katuelewa. Ila kiukweli iko hivi, Azam hawa ndio watoka draw na hao wenye kikundi.
Tunazungumzia Simba na Yanga kwenye nusu finali.
Na ndio maana hivi Azam hawa ndio wametoka draw na kikundi cha kwaya. Maana mimi sizungumzii Yanga, mimi nazungumza kile kikundi cha kwaya. Sawa bwana. Ila nasema hivi, sisi kama Simba tulikuwa tuna shida nao, ila Mwenyezi Mungu ana miujiza. Yaani watu wamekuja kwenye mdomo wa mamba, au kikundi cha kwaya kimekuja kwenye mdomo wa mamba. Sasa kwa uwezo wa Mungu nataka waje waonyeshe uwezo wao.
Kwa uwezo wa Mungu nataka waje waoneshe uwezo wao.
Yaani hilo ndio jambo la msingi. Lakini sisi kama Simba tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ametupokea dua yetu. Ametupokea dua yetu na tunashukuru kwamba tunakuja tunakutana na watani zetu. Umeona?
Pasi maridadi wanaonana Simba sasa.
Yaani mwisho wa siku watu wanaongea mambo mengi sana.
Chama anaingia tena.
Nakushukuru sana. Bwana, unamsikia vizuri anachokizungumza huyo?
Majina mimi naitwa Abdalla Chekecha Sekeli. Niseme tu kitu kimoja jamani, hii mechi ya Simba na Azam imeisha na tunafurahia sana Simba kuingia katika hatua ya nusu finali, tunakutana nao. Yale mambo tuliokutana nao kwa tarehe 8 yaenda kujirudia tena. Niseme tu waamuzi wao wengi kama hivi, na ikiwezekana na usalama hata wa taifa uwepo. Kwa sababu gani? Hawa wana tabia viti vile, najua kwa viongozi ambao wanasimamia mpira huu waongeze na usalama pale juu kwenye viti.
Sivunje viti.
Bana, mimi namwambia vipi?
Mimi nasema mpira unachezwa uwanjani. Hizi kelele za Simba, wanapokuwa wanataka kukutana na Yanga, kusema sisi wanatukimbia, wanafanya hivi. Sasa wamekuja. Tunashukuru Mungu wamekutana mimi, yale mambo yale ya kuchetua yale. Unakumbuka yale? Yale yanajirudia tena.
Hayupo huyo, huyo hayupo. Huyo hayupo huyu.
Bwana, hizo ni tambo za mashabiki wa timu zote mbili baada ya Simba Sports Club kufanikiwa kushinda mchezo wa leo dhidi ya Azam FC kwa magoli 2-0. Narejea kwake Ahmed Ali na wachambuzi studio kuendeleza uchambuzi hapo.
Piga kelele kwa Simba yetu wewe.
Wewe piga kelele kwa Simba yake bwana. Simba na Yanga hao wametamaniana kwa muda mrefu na sasa Julai 11 na Julai 12 wanakwenda kukutana kwenye nusu fainali. Amefungwa mara tatu mfululizo kwenye msimu huu Azam FC dhidi ya Simba. Nini maana yake hii? Wachezaji waliopo hawana kiwango cha kushindana na wachezaji wa Simba, ama mbinu za mwalimu si nzuri za kuwezesha kupata ushindi dhidi ya Simba?
Kwanza kwa leo mbinu haikuwa sahihi, mbinu ambayo aliingia nayo. Kuanzia kipindi cha kwanza, aina ya approach ambayo alikuwa ameingia nayo uliona kabisa Simba wamedominate katika sehemu ya kiungo. Tulizungumza kabla ya mechi kuanza uwepo wa Jonas Mkude na Fraga, lakini uwepo wa Kahata, uwepo na Luis Miquissone pembeni. Ni approach ambayo mwalimu wa Simba alikuwa amefanikiwa kuweza kuwalazimisha kwanza kwenye kumiliki mpira, lakini pia kwenye kuwalazimisha Azam kubakia katika eneo lao, kitu ambacho kikawafanya hata kina Domayo, hata of course Oblechora Chirwa alikuwa anabakia mbele peke yake, lakini karibuni wachezaji 9 wa Azam wote walikuwa wanacheza mpira katika nusu yao, kitu ambacho kilikuwa kinatoa manufaa zaidi kwa Simba kwenye kushambulia, kwa sababu walikuwa wakiwanyang'anya mpira, wanawanyang'anya wakiwa katika goli lao. Kwa hiyo hata kwenye kufunga ilikuwa ni kazi rahisi. Mfano wa ni lile goli Lile goli ambalo of course golikipa alikuwa kaanza pembeni, lakini baada ya mpira tu kuupoteza pale, mtu wa kwanza akaupoteza mpira, kaenda kuchukua mpira, alikuwa ni Kahata, anakwenda kupiga cross, Meddie Kagere anakwenda kumalizia, I mean John Bocco anakwenda kumalizia.
John Bocco
Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya approach sahihi ya Simba ambayo walikuwa wameingia nayo. Lakini hata ukiangalia trend ya matokeo, Azam wametoka kucheza mechi ya, wametoka kudraw kule 1-1 na Kagera, I mean 1-1 na Biashara, wametoka kufungwa na Kagera.
wamefungwa na Kagera 1-0.
Kwa hiyo ukiangalia hata trend ya matokeo inaashiria performance ya timu katika mechi za ligi, kwa sababu lazima kuna uhusiano kati ya zile mechi ambazo wamecheza nyuma na hizi mechi ambazo na hii mechi ambayo wamecheza. Kwa hiyo ukiangalia kwa performance wise, hapana shaka Simba walistahili kushinda. Angalia umiliki wa mpira zaidi ya 60%, shots ambazo wamejaribu Simba leo walikuwa na shot nafikiri zaidi ya 9. Hiyo yenyewe ni kiashiria ambacho kinaonyesha wamekwenda mara ngapi na kufanikiwa kufika katika lango la Azam.
Asante Ali Mayai. Mtu akikwambia piga kelele kwa Simba yako unaitikiaje?
Piga kelele kwa Simba yao, si Simba yao, ni Simba ya wengi. Kwa unapiga kelele kwa Simba yao.
Unaitikia wewe.
Ah, unaitikia wewe.
Afu akikwambia kelele ya kwanza unaitikia tena wewe.
Unaitikia wewe.
Asante Ali Mayai, nikushukuru sana na tuendelee na mshike mshike viwanjani ambapo timu ya Sahare All Stars ya ligi daraja la kwanza imetinga nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya kuifunga Ndanda Sports ya Mtwara kwa penati 4-3 kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Madam Shedafa kutoka Tanga ana undani wa taarifa hii.
Kipindi cha kwanza cha mtanange huo timu zote zimecheza kwa kujituma, kila moja ikiwa na uchu wa kuendelea na mashindano hayo, lakini mpaka zinakwenda kupumzika hakuna ambaye amefanikiwa kuona lango la mwenzake. Kipindi cha pili timu zote zimeingia kwa tahadhari kubwa na hatimaye Sahare kutangulia kuingiza nyavuni bao la kuongoza kupitia kwa mchezaji wake Kasim Haruna kunako dakika ya 49, na dakika chache baadaye Ndanda ikasawazisha goli kupitia kwa mchezaji wake Abdul Hamis. Dakika 90 za mtanange huo zikakamilika kwa sare ya 1-1 na hatimaye kuingia kwenye hatua ya matuta, na ndipo Sahare ikaibuka kidedea baada ya kufanikiwa kuingiza nyavuni penalti 4-3. Na hapa makocha wa pande zote mbili wakazungumzia mtanange huo.
Nafikiri madharau ya wachezaji. Unajua wachezaji wanapocheza na timu kubwa wao wanajituma. Alafu wachezaji hao nishawaeleza kwamba hizi ni mechi ngumu, washawatoa Mtibwa kwa penalti. Kwa hiyo hatukutakiwa kufika nao kwenye penalti.
Alhamdulillah kwamba tumeshinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kaendeleza kutupa bahati sisi. Kiukweli mchezo ulikuwa mzuri sana, Ndanda walikuwa wazuri na sisi tulikuwa kwamba vijana wangu walikuwa wanajitahidi kuhakikisha kwamba wanashindana na uzuri wao ili waweze kufanya vizuri, na hatimaye tumeweza kuibuka washindi katika mchezo huu. Niseme tu kwamba tuna deni na Namungo kwa sababu Namungo mwaka jana walitutoa kwa goli 3 kule kwao. Kwa hiyo nafikiri ni wakati wetu na sisi kuwapa machungu kidogo ili waweze kuona kwamba ukifungwa unajisikiaje. Kwa hiyo sisi tunajiandaa vizuri kwa mchezo huo, na nawaambia vijana na watu wa Tanga, mashabiki wa Tanga kwamba waendelee kuisupport timu na ushindi utakuja tu.
Mwenyekiti wa kamati ya utendaji ya Sahare All Stars naye akazungumzia hatua hiyo ya kuingia nusu fainali.
Niliwaahidi watu tunakwenda kushinda Sahare. Sahare All Star haijashinda Sahare, wameshinda Tanga nzima. Sherehe yani washangilie watu wa Sahare, washangilie watu wa Tanga. Huu ni ushindi wetu. Tukutane katika nusu fainali. Tunakwenda kumfunga Namungo. Yoyote atakayekanyaga kwenye uwanja huu wa Mkwakwani tunakwenda kumfunga na tunakwenda fainali ya Azam. Kwa yoyote tutakutana naye, tunaahidi tutapambana naye na ushindi tutaupata inshallah.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Nusu fainali ya kwanza itakuwa ni Julai 11 na nusu fainali ya pili itakuwa ni Julai 12. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali na sasa tugeukie ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kikosi cha Ruvu Shooting ya Pwani kimefanya mazoezi yake ya mwisho tayari kwa safari yake ya kwenda Bukoba ambako itacheza dhidi ya Kagera Sugar Jumamosi hii kwenye uwanja wa Kaitaba. Mariam Songoro ana taarifa zaidi.
Ni kikosi cha Ruvu Shooting kikijifua kwenye uwanja wao wa nyumbani tayari kwa mpambano kati yao na timu ya Kagera Sugar ya mkoani Kagera, mchezo unaotarajiwa kuchezwa kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba siku ya Jumamosi majira ya saa 10 jioni. Salum Mayanga ni kocha wa Ruvu Shooting. Hapa anakielezea kikosi chake jinsi kilivyo na anaelezea hali za wachezaji kwa ujumla.
Tunaendelea na mazoezi siku ya leo na kesho pia tutafanya mazoezi ya mwisho kabla ya kuanza safari yetu ya kwenda Bukoba kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya wenyeji wetu Kagera Sugar. Kwa ujumla tunaendelea na mazoezi kuona Baada ya kumaliza mechi za nyumbani, tunakwenda kucheza mechi za ugenini, mechi ambazo kama ilivyojionyesha baada ya likizo ya corona si mechi rahisi, lakini kwa upande wetu tunamalizia mazoezi leo na kesho na kuona tunakwenda kupambana kujaribu kutafuta points. Kwa kikubwa tukachoendelea nacho kabla mechi ya Kagera ni kuendelea kufanya masahisho kwenye eneo la kumalizia na kuona tunapunguza hilo tatizo, na nadhani muda utatutosha kuendelea kufanya masahisho hayo na kuona hadi muda wa mechi utakapofika tutakuwa kwenye hali nzuri zaidi kulinganisha na mechi zilizopita.
Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Mashabiki wa tawi la Yanga manispaa ya Musoma mkoani Mara wamesema awamu hii hawatakubali kufungwa na Biashara kwenye uwanja wa Karume mjini Musoma Julai 5 mwaka huu. Mwenyekiti wa tawi hilo Adam Gunje amesema kwa sasa maandalizi yanaendelea vizuri kuhakikisha wanapata ushindi siku hiyo, huku pia wakiweka mikakati ya kuipokea timu yao Julai 3.
Timu yangu ya Yanga itafika hapa tarehe 3 saa 4 mchana ikiwa nategemea kucheza na timu ya Biashara. Mwaka jana kwa kweli walitufunga goli 1. Kwa maandalizi tulionayo ya tawi hili la Musoma, pointi 3 muhimu ni za Young Africans. Tutachukua pointi 3 bila kuwa na kitete chochote. Ningependa uwape salamu Biashara kwamba Yanga inakuja hapa imejizatiti kiasi kwamba haitoacha pointi nyuma. Tunaondoka na pointi 3 hapa. Yanga oye! Wape salamu mgende.
Bana, tambo zimeanza kwa mashabiki wa Simba na Yanga, na hivi leo tunao mashabiki wa Yanga hapa wanasema hawana hofu hata kidogo kukutana na Simba kwenye nusu fainali ya Azam Sports.
Tumeingia kwa kishindo, hata kama watu wanasema oh, kabebwa akafanya vipi, lakini amini kuwa ule ni mpira, afu wale bado ni watoto, au sio bwana? Mtoto mara nyingi yake nepi. Wamecheza wamepata bao, sisi kama kawaida tumefanya mambo yetu na msubiri mnyama, au sio?
Mechi ya Namungo kama ulivyoona tumerudisha, ndio hivyo, lakini ndio hivyo matokeo yalivyotokea 2-2. Sio wazee wa kurudisha na kuongeza. Sisi lazima tunachukua kombe.
Mna uhakika?
Uhakika upo 90%.
10 unamwachia nani?
Hizo 10 labda itokee suluhu penati, kwa maana penati hainaga nani fundi.
Siku zote kile ambacho akifanya mtoto wa mwenzio kikiwa kizuri, wewe kwa sababu una roho ya kosopata basi unasema kwamba kile si sawa. Kwa hiyo hayo ni matatizo ya roho mbaya tu. Lakini Yanga Africa inakwenda kulingana na mpira unavyochezwa na tunachohitaji si matokeo, na kama ilivyo taratibu za FA, ukipigwa unakaa nje, unaandaa utaratibu mwaka mwingine.
Mpira unaonekana, mpira umechezwa hadharani, mpira umechezwa uwanjani, sawa. Matokeo ni yale yamepatikana, 2-1 tumeshinda. Wale ni watoto tu. Kucheza mpira ni kawaida, ni ile.
Hawa ni mashabiki wa Yanga. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.